Mtu anahisi kama alishawahi kukaa kwenye nyumba akateseka, lakini inawezekana huko Misri ilikuwa ni zaidi ya vile ambavyo unawaza. Lakini Mungu kwa sababu hakutaka kuwaacha wale watu, alimtumia Musa akawaambia kwamba wale watu lazima wafahamu wana Mungu ambaye anaitwa Yehova, ambaye huyo Yehova atakuja kuwakomboa kutoka kwa Wamisri. Bwana asifiwe. Alafu atawapeleka wapi? Atawapeleka katika nchi ambayo aliwapa, aliwaambia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba atawapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kupitia tukio hilo Mungu amejitambulisha kwa wana wa Israeli kama Jehova. Bwana asifiwe. Hakujitambulisha kama El Shaddai au hakujitambulisha kama El Gibbor au Emmanuel, lakini alijitambulisha kama Jehova. Maana yake ni kwamba yeye ni Mwokozi au mkombozi, atawatoa kule utumwani na kuwaleta nchi ambayo aliwaahidi Ibrahim, Isaka na Yakobo. Haleluya.